Malori mengine manne yanayosafirisha mapipa 600 ya mafuta yanatarajiwa kuanza safari kutoka Lokichar, Turkana hapo kesho kuelekea Mombasa. Hii ni baada ya malori yaliyoanza safari kutoka Turkana siku ya Jumapili kuwasili na bidhaa hiyo jijini Mombasa. Malori hayo manne yalimaliza safari ya zaidi ya kilomita 100 baada ya siku 4, huku yakiwa yamebeba mapipa 600 ya mafuta na kuwasili katika kampuni ya kusafisha mafuta huko Changamwe. Serikali sasa inasema itachukua miezi 4 kuweza kuanza safari ya kusafirisha mapipa 2000 ya mafuta kwa siku. Kwa upande wake, kampuni ya Tullow inasema kwamba kukamilika kwa ujenzi wa mabomba ya kusafirisha mafuta kutoka Lokichar hadi Lamu kutawezesha kusafirisha mapipa 80,000 kwa siku.
To ensure the product is received, stored and later exported after reaching about 200,000 barrels, which is ship cargo, which can be exported.
We want to demonstrate today that the material that left Turkana has gotten 1,000 kilometers away in the same volume and in the similar condition as when it was dispatched.
It's going to pick up within the next 3-4 months, up to December rather, to be close to about 100 trucks.